Siku chache zilizopita, wakazi wa mkoa wa Kagera hususan Bukoba mjini pamoja na wilaya za Misenyi, Kyerwa na Karagwe waliingiwa na taharuki baada ya kushuhudia mwanga mkubwa angani usiku huo ukiambatana na mlio mkubwa. Kufuatia tukio hilo, taasisi ya jiolojia na utafiti wa madini nchini GST imetoa taarifa na kueleza kuwa inawezekana kuwa kilichoanguka mkoani humo Kagera ni kimondo. Vimondo ni majabali ya miamba ambayo yanapatikana katika mfumo wa sayari wa ulimwengu, yani outer space, katika anga za mbali. Majabali hayo ni sehemu ya vipande vya sayari ndogo au vipande vikubwa vya miamba vilivyovunjika kutokana na sababu ya nguvu za asili. Kuvunjika kwa sayari ndogo na vipande vikubwa vya miamba husababisha vipande vya miamba kuzunguka bila mpangilio kwenye mhimili, hivyo hugongana na kupoteza uelekeo na kuingia kwenye anga la sayari yetu ya dunia. Kutokana na uzito mkubwa wa majabali hayo na nguvu ya uvutano wa dunia, majabali hayo hudondoka kwa kiasi kikubwa kwenye uso wa dunia. Msuguano baina ya majabali hayo na hewa iliyopo katika anga la dunia husababisha kutokea kwa cheche za moto na mwanga mkali wakati yanadondoka. Hapa nchini Tanzania kumewahi kudondoka kimondo katika wilaya ya Mbozi mkoani Songwe kilichogunduliwa mwaka 1930 na kinakadiriwa kuwa na uzito wa tani 12, chenye ukubwa wa kimo cha mita 1.22, upana wa mita 1.63 na urefu wa mita 3.3. Kimondo hiki ni mojawapo ya vimondo vizito 10 vinavyojulikana, ambacho ni cha 8 kwa ukubwa duniani na cha pili kwa ukubwa Afrika. Kimondo hiki ni kati ya vimondo vinavyofahamika duniani kudondoka katika sehemu ya nchi kavu kwenye uso wa dunia, kwani vipo vingi vilivyodondoka katika sehemu za majini kama kwenye bahari na maziwa mbalimbali duniani. Kwa kawaida vimondo hivi havina athari kwa watu na mali zao kama havijaanguka katika miundombinu iliyopo. Aidha, vimondo hivi husababisha mitetemeko midogo vinapodondoka katika uso wa dunia. Hata hivyo, tukio hili ni la kawaida na hutokea maeneo mbalimbali duniani, na hadi sasa jumla ya matukio zaidi ya 1400 yamekwisha ripotiwa. Bila shaka umepata ufahamu kidogo kuhusiana na swala la vimondo kufuatia tukio lililotokea siku chache zilizopita mkoani Kagera. Endelea kuwa karibu na Daily News Digital kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi kwa saa 24, lakini pia endelea kupita kwenye tovuti zetu za Habari Leo na Daily News, na tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapya.